Sharon right now is missing. But kumbukeni alikuwa amesema that the moment atamaliza shughuli yote, but now Sharon is missing. Sharon is missing. Very few days after the wedding, very few days after Sharon exposed Kabaka Mutesa, because Kabaka Mutesa is the only gift that she gifted Shiba with. The family is now united. The family is now good. The family is having peace. But Sharon is nowhere to be found. Hello guys, welcome back to YuzzyComedian Show, and of course I say this is the best online platform but tunawekelea fact juu ya meza. So guys, mazee, the least you can do hapo hivyo ni kusubscribe, like, comment and share. Shikanisha dots, ziweka hapo hivyo kwa comment section. Guys, don't forget to subscribe. Subscribe, subscribe, subscribe. Subscribe saa hii, usiogope kuguza hiyo kitu. Just subscribe, subscribe, subscribe. Guys, make sure that hujaachwa nyuma. So guys, hapo juu hivyo tumekuwa na show moja, a very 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 big stuff, together with Maxwell and everybody, and everybody have witnessed and have watched that show, because mimi by the time niliona Maxwell nilisikia inaitwa ile kushake ile nini, because to be honest I can tell you guys that mimi nikienda nikikuja hapa kwenye penye nafanyanga live show nilipata Maxwell alishafika kitambo. So my question was, what has happened to Maxwell mpaka akakuja kwa show? Because Maxwell, kitu moja tunajuaga guys, that mimi sijai muhost, hata sijai fikiria anything, hata sijai fikiria hata kumuita hapa kwa show, but mimi nilishinda ashajulia wapi kwenye nafanyia live show. What has happened? Because mimi nikikuja nilipata gari zake, nikajiuliza kwani Maxwell ako area nini? Alafu tena kufika hapa location nampata kama amekaa chini. So mimi nikashinda, what is happening? What is happening? Kumbukeni you guys, Maxwell amekuwa hospitali pale hivyo, amekuwa akichangamka matibabu, amekuwa akitibiwa pale hospitali for quite some time, ameundertake medication. Yani amekuwa that person mwenye amekuwa akipitia through thin and thick pale hivyo hospitali, but now immediately alipona, the big thing tumeona is that he is back and he is actually in a very very big threat, and threatened sana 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 guys. But mimi time nilimuona I was actually at the first sight shocked. But that is why before nifike, because nilipata information before nifike, ilibidi ni brief security, nikasema guys, I need you my people on my show, I need everybody on that show. But little did I know that amekuja na gun on set. So mimi my question was, what has happened? Because mimi hatuja communicate na yeye, mimi hatujakuwa tukiongea na yeye, hata sijaifikiria kumtext ama kumpigia simu ama kumtafuta, but amenitafuta. But I was surprised kuona even it is after nime expose his sickness, after shamba ya kina Steve imepatikana, yani it is after things have erupted, the good things is tumekuwa tukifanya pale hivyo, even the bad things is zingine pale hivyo. But now since shamba haikuwa yake, mimi nilikuwa na issue gani ya kusema that shamba inafaa irudishiwe kina Steve? Mimi kumbukeni guys, nilikuwa nikisema that title deed ndio kitu imebakia. Tukamanage kupata one title deed of shamba yenye ilikuwa on our side of home. The other side yenye Maxwell alikuwa ashanunua, yenye pia DCI aliconfirm, is that lazima tungehakikisha that shamba imerudishwa within that short period of time. Ye tumekuwa tumenyamaza, tumekuwa tukishughulika pale hivyo, tumemanage kupata the shamba to the shamba back, because the guy mwenye alikuwa amenunua hiyo shamba through pesa ya Maxwell alisema that amesikiza story ya Steve, akaisikiza through thin and thick, ameunderstand na akaelewa. And as you all know guys, as a human being, vitu zingine tunafanyanga out of, sijui niseme out of aje, because si kila mtu hutaka kufanyia mtu mambo mabaya. Kila mtu anakuanga na ile perspective yake that I'm like this, I'm like this. So design yenye Maxwell alikuja pale hivyo, it was unexpected. Sisi wote, mimi mwenyewe actually and Maxwell, we are not in good terms. Mimi kukuja, nilikuja hapa mimi nikwambia that Maxwell is sick because I wanted you to have the first hand information. Msisikie pale hivyo ama msikie the story that amekuwa msick na hakuna mtu aliwa update, yani hakuna mtu aliwaambia what really happened to Maxwell ama what really happened to the family of Steve ama something of sort. After the wedding guys, the two people, Shiba and Steve, went to India. Sorry, to honeymoon for just one day. But now the moment they come back, Shiba alikuja pale hivyo akaanza kushughulika na mambo ya home, akashughulika vile familia ita unite again, because huwezi enda happiness uende pale hivyo uende ukajibambe huko out there, and some people are still suffering here out here. Watu wengine wanalia machozi, wengine wana as in inakaa ni kitu very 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 hectic.
Huwezi kuja tukule nyama tujienjoy and you expect and my father is at the hospital. So the honeymoon was not worth being celebrated at that time. What was being celebrated at that time ilikuwa the family to be united together and even the father, because after all alikuwa hospitalini pale, alikuwa anajua that what will happen to the father. Na what if angeenda huko US aende hiyo honeymoon, then the father vitu zingine za happen. That is what they try to avoid. Walikuwa na try to evade from that state of emergency, because hiyo ika happen ukiwa huko majuu inaweza kuwa very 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 bad thing. So guys, video rudi pale hivyo tuliosema that that is the best option, because them themselves, they have decided to come back to make sure that everything is settled, everything is best, because kila mtu, we wanted the best for them, even you guys. But Maxwell pale hivyo kitu ingine alikuja akaniambia that he's going to take each and every person down. Alisema, sijui kama you guys have watched the show. If kama huja watch that show, just go back to my previous show yenye tulikuwa na Maxwell za jana. Just go listen to what Maxwell said, because alikuja na threat zingine pale hivyo, zingine unbearable, zingine unconditional, because mimi sikuwa na expect Maxwell anaweza kuja kuniambia vitu kama hizo live on my show. Mimi I came as normal as kawaida, but through that thing, after Maxwell amesema that he's going to take each and every person down, including me, including Steve, including Shiba, including Stano, including even DCI and everybody that was involved into that thing. Then the another thing is that the shamba, sorry, the wedding. I was afraid kusikia that Maxwell was streaming live the wedding. That is why I thought to escape from cartels, but kumbe cartels wanatutafuta pia. Kupotea kwa wedding, how can you live stream a wedding? Na kumbukeni that to that wedding nobody alikuwa anaingia with a camera, hakuna mtu alikuwa anaingia with a phone, as in hakuna mtu anaingia with a smartphone. Nothing should, na hakuna kitu ilikuwa streamed, nothing, nothing, nothing. Even the pictures that tulikuwa nazo, it is only one person, na huyo mtu unge suspect hapa, he couldn't have done that. Umenipata? Because it is only Steve. Hakuna venye tunge suspect that Steve anaweza kuwa akiwork na cartels. Hakuna hata kidogo. Steve was the only person who had a phone to that wedding, and to our surprise, hakuna venye angefanya vitu zingine to his own wedding. Kumbukeni hii wedding amekuwa akisema, "Oh, I want to marry Shiba." Kumbukeni hata zile enzi nilikuwa namwambia Steve, "Stop crying like a baby, just be a man enough." Akakuja pale hivyo tukajaribu the best we can, tukaona haiwezi, because mimi I never believe that a man anaweza lilia dem to that extent na dem amkatae. So vile nilikuwa naona these are two way traffic. Shiba is just doing mistakes because Steve bado akikuja pale hivyo atalia, atakuja atoe machozi, atakuja afanye nini. So Shiba is still forgive him, sorry. And still Steve akikuja apige magoti pale hivyo, alielie pale hivyo, Shiba still will forgive him. So nilikuwa naona these are two way traffic. Must you shed tears for a woman to love you back? That was something that I was trying to evade kabisa kabisa kabisa. So watu, mimi sikuwa na any bad intention. Hata nikiwapata information about Maxwell kukuwa missing, Maxwell ati hapatikani, Maxwell as in amekuwa akipitia through this and this. Mimi I just wanted you guys to keep to mjue what has happened. But this is a threat. Sijui kama you guys listened to what Maxwell also said, because alisema that he is going to face Kabaka. Kabaka amekuwa for 23 years hakuli vizuri, haogi vizuri, as in hapati lishe poa, because that huyo mwenye alikuwa na take care of which tulienda pale hivyo tukamsurprise, tukampelekea vitu. Kumbukeni tulisema that even though tunafanya hizi vitu zote, we don't have to come ati tuende pale hivyo tuchukue kamera tuseme leo tumeenda children's home tukawapatia food, tukawapatia 50,000, as in no. We are not that kind of people. If we do good things to people, let just know tumefanya kitu ya maana, tumefanya kitu poa, and the family has been actually good. That mother mwenye alikuwa na take care of Baba Shiba, we managed to kumtoa pale penye alikuwa pale ile deep ghetto. Unajua ghetto si mbaya, mimi husema ghetto si mbaya, but kuna mahali pengine to that mother, according to what she has been doing to the father of Shiba over 23 years. Even kama nyinyi muliona Baba Shiba, he is so old, anakaa mtu mzee sana, mpaka sura as in ako mzee sana, because hajakuwa akipata good food and good stuffs.
So the moment we decide that let us go there, let us get Baba Shiba from that stuff, akuwe good person, tumsimamishe again. That was the best option yetu tulifanya to that family. Huyo mother kuosha, alikuwa anaosha kama choo vitu nini kwa kampuni, that money was not enough. So the best thing we decided to do is tumtoe pale, tukuje tumweke hapa hivi kwa ground, tumpatie lishe poa, akuwe a good person. Umenipata guys? So mimi sikuwa na any bad thing. I didn't have, sikuwa na kinyongo yoyote. I just wanted the best for each and every person. So guys, stop coming pale hivyo mkisema oh nini nini nini. Tulienda tukashughulika hizo stuff because tulikuwa na Flexi, and Flexi actually is good, but he's taking care of his father. But kwenda pale hivyo we didn't manage to kuwapostia hizo stuff because we are not that kind of people. Ati tukifanya kitu lazima tu shout, lazima kila mtu ajue tumefanya kitu. So guys, that is something I have to clear. But according to the story of Maxwell, back to it, Maxwell has become a threat right now because Maxwell ametoka tu hospitali juzi, very few days ama few hours since atoke hospitali, but now amekuja na kivumbi, amekuja na things that we didn't even expect, vitu hatukuwa hata tunapanga. So guys, actually nilikuwa nimeshtuka the moment nilimwona kwa live on set, because nimpata mahali nafanyia live show, nikapata kama amekaa chini amesettle, nikashindwa who invited Maxwell, because Maxwell si mtu nishaipanga hata kumweka karibu na mimi, si mtu hata nishaifikiria that anaweza kuja pale hivyo tukae naye kwa kiti, because you all know that me and Maxwell, we have not been in good terms, we have not been, hatujakuwa tukiongea na yeye, tumekuwa kila mtu ako na ups and down. Kumbukeni that nasemanga that justice has to happen, kila kitu lazima iwekelewe kwa meza. So guys, mimi I never had bad intention about hospital. Yes, sikatai, I'm the one who exposed that stuff, because hiyo kitu mimi by the way sikuwa na bad intention. Nilikuwa tu nataka kumuishia a quick recovery, apone, a recover from the sickness, akuje at least I experience what people are experiencing, akuje aone enyewe I have been doing bad things, nimekuwa nikifanya hizi vitu, na pia aone the achievement and Steve and Shiba has made, the achievements zenye sisi pia tumemade. Kumbukeni pia hatukuwa tunaomba akufe. One big thing is Maxwell akikufa, that means the property and the injustices zenye amekuwa akifanya, we won't attain them. We won't even manage to get Baba Shiba's wealth. Yani hatuta manage kupata what Maxwell has been hiding through all that time. Kumbukeni mpaka akimpatia that dawa, hiyo dawa ilikuwa ya kumaliza kabisa kabisa, kumaliza kisiasa. You guys know politics, mnajuanga how politics work. You know what people are capable of doing. You know, if I'm not mentioning anybody, I'm saying you know what people are capable of doing. So that medicine, ile dawa yenye alikuwa amepatiwa ilikuwa to finish completely, to finish Maxwell no, Baba Kabaka Mutesa complete. But through God, through the help of Sharon, we managed to get the father. But now the big thing is, because I have been trying to evade from this, but it is too much. I've been trying day in and out at least to fight, to get things together and come with them on a good position. But now we have very, very, very bad information about Sharon. Sharon is the girl who came a few days to the wedding to happen. Na akasema that she's getting married to a Nigerian guy. And the wedding was, I think, this, I don't know how to call it. It was on a Thursday. Sijui you need a pre-wedding or something like that, I don't know. But it was to happen on that same, same, same Thursday. Thursday akakuja pale hivyo akatupatia story, akatuambia that this is what is going to happen. Me, myself and my people, even you guys, even everybody on the panel and even Stano, we saw that Sharon has come to divert attention, ama amekuja kuzuia wedding happen because Steve was his ex. But now it has come to us na tumeshindwa vile hapa, actually tunashindwa vile tutawaambia because hatukuwahi fikiria kitu kama hiyo inaweza happen. Hatukuwahi fikiria that some things zinaweza kuwa to that extent. So guys, Sharon right now is missing. But kumbukeni alikuwa amesema that the moment atamaliza shughuli yote hapa Kenya, the moment atakuwa atamaliza kukaa hapa Kenya, amalize shughuli zake by that time, because she was invited by Shiba to the wedding, but because Steve alikuwa amesema that Sharon asikuja kwa that wedding, Sharon asipatikane kwa that wedding hata kidogo, of which Sharon Alifanya vile she kept her words. But guys, Maxwell was streaming the wedding live from the hospital ama kwenye alikuwa. But now Sharon is missing. Sharon is missing. Very few days after the wedding, very few days after Sharon exposed Kabaka Mutesa, because Kabaka Mutesa is the only gift that she gifted Shiba with. The family is now united. The family is now good. The family is having peace. But Sharon is nowhere to be found. Mimi, even the information I had is that Sharon asharudi Dubai, because she said that. Akasema, the moment I'm done here, the moment I'm done seeing that family happy, the moment I'm done, I think I've been proposed ama something of sort that Thursday with that a Nigerian guy, I'm going to Dubai. I don't want to stay here. Vitu happen, nikuwe accused of, nikuwe ni mimi naulizwa maswali. I don't want any bad thing, any bad blood, because mimi nimekuja with one heart, nimekuja with one spirit, nimekuja kuwish the family all the best, nimekuja kuwa gift the best gift ever in all his life. But now she's not. Nimejaribu actually kumpigia simu, nimemanage ku even kumtumia emails because nilikuwa nafikiria maybe apati simu, because nikampigia, nikamtumia emails, nikamreach Instagram, as in I have tried to get all information. But the information we have right now with the panel and everybody is that Sharon is missing. She's not, she's nowhere to be found. Excuse me. She's nowhere to be found. But we all suspect it is Maxwell, because Maxwell said that he is going to finish everybody. He's going to make sure that everything that he started is coming to an end. Guys, tunashindanga tukifight for justice. Tunashindanga tukiwork kila siku. Tunashindanga kila wakati tuko na new thing, but this is too much. This is too much. Maxwell, why are you doing this? Why did you have to kidnap Sharon at the very end minute after doing the best thing she did? Sharon, wherever you are, if you happen to hear my voice ama to see me, just make sure you contact me ama even the panel ama each and everybody who is there. Just please do that, because this is too much. We don't know how you're capable. Hatujui uko aje. All your social medias, they are hacked. All your platforms zenye tunaweza kufikia nazo, they are hacked. We don't know kama ulikidnapiwa ukienda Dubai, because Sharon, we believe Sharon ndiye alikuja na information akatusaidia tukapata Baba Shiba. Wakaenda, wakaenda, wakaenda through that journey. We even managed to get the family back together. We even managed to be united as a one team. The family is now of Flexi, the family of Flexi, the family of Shiba. As in, we managed to do, I don't know how to state it, but this is too much. But the best gift she gave out was gifting Shiba his father. 23 good years hujaiona mzazi. 23 good years. I'm receiving some calls and messages. I'm being told that, let me read, acha nisome moja, that Yuzzy have managed to at least kuenda mahali alikuja akakaa, because guys, Guys, information you have after amefika Kenya, because the first call alifanya alipigia Stano. After kumpigia Stano, Stano akamuuliza that I need an urgent live show with you. I need an urgent stuff with you. So alimanage kumfikia, wakaenda wakachapa show, but vile tuliona Sharon was had no bad blood about everything that was happening. Sharon actually didn't manage to come to that wedding because she was not invited. Na alikuwa amesema that even me personally, even though I'm invited to that stuff, I'm not going to attend. But through that kitu yenye alifanyia Shiba, Shiba invited her but she didn't show up. So since that time kumekuwa na a lot of suspense, kumekuwa na vitu zinaendelea pale chini ya maji, yani kumekuwa na vitu hazieleweki zenye zinaendelea. But now the big thing is, where is Sharon? Where is Sharon? Jana tumekuwa na Maxwell, amekuwa akifanya hizo vitu zote, but where is Sharon? Sharon hatujui kama amekidnapiwa akienda Dubai, hatujui kama alikuwa ametoka Kenya, alitoka that day akiwa na alitoka that day evening because alikuwa anasema that anaenda kama Dubai kesho. After that Thursday alikuwa na engagement with that Nigerian guy. The next day on a Friday alikuwa Jioni usiku, because alikuwa amesema that anataka kuenda na flight ya usiku. Alitoka, but since then watu the hotel and everybody walisema that ashatoka na harudi nyuma, because they never knew, because kwa hoteli unaendanga tu una book hoteli, unakaa ile period umebook, alafu ikiisha unatoka unaenda. But now the information is alitoka kwa hiyo hoteli akaenda, but kuna vitu aliacha kwa that hotel. Hakubeba vitu zake, nguo, that is the information nimesoma hapa kwa text. Hakubeba nguo zenye alikuwa amekuja nazo, as in some stuff, and ile tu gari yenye alikuwa ameenda nayo ndio tu alitoka nayo. So that means that vehicle yenye alitoka nayo pale hivyo ni kama ndio ilimbeba after being kidnapped, because it is as if she was forced to go with it. She was forced to go with that vehicle, driving herself, but the people seems to be at the back. So we are trying the best we can at least to get good information. Tusikuje pale hivyo tuseme, "Oh, kumeenda hivi na hivi." No, you don't want any bad omen about that stuff. So guys, that is the information we have, but we hope that Steve, sorry, this girl Sharon is okay wherever she is. We hope that she's going to feel better, she's going to be the best, she's going to win, because Maxwell alikuja pale akatuambia that I'm going to make sure that each and every person goes down. But now he has started with Maxwell, with Sharon. Maxwell hakuwa anataka Baba Shiba apatikane, because kama alikuwa anataka apatikane, hangempatia hiyo dawa ya ku lose memory, hiyo dawa ya kuanza kuisha kabisa, hangempatia all those stuff. So the vile tu amekuja pale hivyo akatuambia that he has to make sure that everybody goes down. That is what is scaring other people out there. That is what people, hiyo ndio uoga inapea watu huko nje. But on us, we are not afraid. But the information tumepokea, the first hand information, we think that Maxwell have started doing his job through Sharon. Sharon alifanya kitu ya maana, na ukumbuke that Baba Shiba since ako awake, we're expecting more to happen, but we never thought that this could have happened to that extent. So we hoped and we planned that Baba Shiba to be beefed security, the family of Shiba, akina Shiba pia wenyewe wapatiwe security, wakuwe manage kila kitu, because we don't know the day or the hour things can happen, things can erupt. Mimi amenifikia because I exposed his sickness. Akanifikia still because I said that I managed to get back the shamba of Steve and the family and everybody. Akanikujia because I supported that wedding na nikasema that the wedding has to happen. Amenikujia because of a lot of stuffs zimekuwa zikiendelea. So where am I? Are we still fighting for the same thing? Ameanguka nomination, that is another thing. Akakuja akasema that nini, mkaona that he came with a gun on set. Sikuwahi fikiria that Maxwell anaweza panga vitu kama hizo, anaweza manage kukuja na vitu kama hizo live on camera. Mpaka nilikuwa nashindwa, what is the government doing? Government haioni Maxwell, government haioni the bad things he's doing. But now the big is people out there, they know his voice. You watu polisi pia mnajua sauti ya Maxwell, mnafanya kazi na yeye. Kwani imefikia mahali that even the government have more power than the people? Sisi wenyewe ndio tunachagua hawa leaders, sisi wenyewe ndio tunawashika mkono. Maxwell the same. You guys, you are the one supporting Maxwell, but why don't you support the good side of the hill? Mbona msione that this is too much? Mbona msione that whatever he is doing, it is extremely very painful and very hurting? Mbona hamfungui macho? Mbona kila saa ni serikali, oh, kila saa ni Maxwell, oh, amefanya hivi? We are tired of that. Umenyakua mashamba mingi. Hii kitu tumefight kila siku tukaipata. We have it back. Just let it be. Wachana na maisha ya kina Steve, wachana na maisha ya kina Shiba. Pia nilisikia that even the pregnancy, I'm actually surprised. Kwani who are you? Why are you doing all this? Where is Sharon? Just provide Sharon. Wacha her come back to life. Yeye si kupenda kwake na si kutaka kwake. Yeye amekuja pale hivyo akapita the best thing. We have the good information that you didn't send Sharon. But why are you after him? Why are you after Sharon? Why do you want to hurt her that much? Please, just let the family be. Just let the family be. Maxwell gave information to make sure that he puts everybody down. They have started with Sharon. Sharon, please, if by any chance you happen to hear me ama to watch me wherever you are, please just reach us.
You have our contact, you have our details, just communicate to us. Let us know how we can help. Ama let us know what is the big thing, because we don't want you ama the bad things to happen. I would prefer to get the information of the Nigerian guy, tujue what really happened, tujue alienda wapi ama the information he has. But wherever you are, just know that we are with you and we are praying for you, and we hope that you are coming back as soon as possible. So guys, that is the information, but we are hoping everything will be okay and all shall be well. So guys, thank you so much maze for your time. I would wish that you subscribe, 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 subscribe. Wacha nikuambie kitu moja, the moment you subscribe, the moment you get the, that is how you get the first information. Every pop-up notification ikiingia pale hivyo inakuanga ya kwanza kukufikia. So maze, subscribe for the information, tujue vile tutasaidiana. Kumbukeni that democracy is for the people and the people belongs, and they bring that democracy through unity. So guys, thank you so much maze. Make sure that you subscribe. Tumia only 10 seconds. Hiyo kitu ni free, hiyo kitu ni free, hiyo kitu ni free. We are still investigating how Maxwell and everybody managed to get that live stream. So we are going to those CCTV footages tujue kulienda aje mpaka kamera ikaingia to the wedding. That is the information, that is what we are going to work on with. So guys, maze, thank you so much for your time. I always, always appreciate. Make sure that you subscribe, like, comment, and share. Shikanisha dots, ziweka hapa viko comment section. Tell me, what should we do? What is the next step we should be taking? I would love and I would prefer that you do your thing. Niambie hapa viko comment section. Like your video, like your video. Wacha ifikie watu wengi, tujue vile tutasaidiana. So guys, thank you so much and always, always appreciate. So guys, let us meet on the next episode. Asanteni.